Kwa ujumbe niliouona tarehe 8 mwezi wa pili 2020 unaosema the destruction before the day of Yeshua. Kwanza nisikia sauti ya malaika akisema kwa sauti kuu, unabii umetolewa, mambo mengi watu wameambiwa, lakini wanapuuza. Wajua ya kwamba Masihi Yeshua atafunuliwa kwa muda usio mrefu na wengi watastaajabu. Kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Luka 17:26 hadi 30, na kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Yahshua Mesaya. Walikuwa wakila na kunywa wakiolewa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina. Gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Mwezi wa 5 2020 nikaona katika jozi watu wanne wamesimama katika kona nne za dunia, yani North, East, West and South, wakiwa na upanga, wakaambiwa kwa sauti kubwa, sasa enendeni, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 32 hadi 33. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, uovu utatoka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Tarehe 4 mwezi wa 7 2020 nikaona eti ni watu wengi wataanguka kwa mashimo wakiambiwa tu, na hayo mashimo yatakuwa marefu sana. Wapendwa, kila mtu na iokoe nafsi yake. Melihelem ni mwisho. Barikiweni.